The Playlist na Ommy Dimpoz inaendelea part 2. Subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV.
Yani remix ilivyokuja ndo walete. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoma kali.
Walete. Yeah. Alright, mara nyingi umekuwa ukifanya project zako na Man Water kwenye kazi zako za nyuma mara nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Kuna chemistry gani kati yenu wewe na Man Water na kwa nini this time Ima the Boy?
Ima pia hata hii ni project ya pili kwa sababu hata kwenye MU alihusika.
Yeah.
Na mimi kiukweli naweza kusema Man Water na mrespect, nimejuana naye kabla ya sijatoka na nini, lakini naweza kusema kwamba chemistry ya msanii na producer ni pale tu mnapokuwa mnakubaliana mpaka kitu kinakuja kutoka, kwamba kila mtu karizika kwamba hii fresh fresh nini na nini. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Kwa hiyo mimi naweza kufanya kazi na producer yoyote.
Oh yeah.
Yeah, as long as mdundo mzuri, umeelewa bwana, mimi naweza kufanya kazi na producer yoyote, lakini na mrespect Man Water, ni mtu ambaye naye anapenda kazi yake, hapendi kulipua.
Kazi poa.
Kwa hiyo ndo maana pengine tukikutana tunatengeneza kitu kizuri.
Alright. So right about now neno nabonyeza mdundo gani tena mwingine wa pili kwenye show la Kibabe The Playlist, then mastori kibao yaendelee.
Mi napenda kidogo na hip hop ya Marekani, japo kidogo siku hizi kumekuwa na marapa wengi. Nakumbuka nilimsikia Lil Wayne anaulizwa akasema Lil Uzi ndo nani? Lakini hii ni nyimbo ya Designer, mtu ambaye ile Panda imeuza almost platinum 4, 4 platinum inakuwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii ana nyimbo yake mpya amemshirikisha Kanye West inaitwa Timi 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 Tana na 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 na.
Oh yeah.
Yeah, ni nyimbo ambayo sijui kwa nini naipenda, yani na kwa kama na vibe nayo hivi.
So ni vibe tu.
Vibe, napenda vibe ya hiyo nyimbo.
Guys, All right. Yes, you already know, huh? Yeah. Uh-huh. Ho. Ho. Huh? Yes, you already know. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist kama kaa. Ommy Dimpoz anabonyeza ngoma anazozikubali na mastori kibao kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe. Yes, mpaka 8 kamili mchana mastori kibao yanaendelea, so you gotta be right there. Uh-huh. Uh-huh. Nilikwambia pia DVJ Ali B ata sugua sugua hivi baadaye baadaye because we still having time, yes. E bana Dimpoz, mara nyingi umekuwa uki roll na Mwana FA, na roll sana nini, mnatembea mnapiga story nini, lakini sijawahi kusikia kama kuna kazi yoyote ambayo imefanyika. Kuna plan baadaye baadaye?
Ya tunayo plan kabisa na Mwana FA is more than a brother to me.
I know.
Na sio tu FA, FA, AY, yani daily naweza kusema, yani ni watu ambao nao ya kabisa.
Yeah. It's a family and
Yani leo navyokwambia kiukweli, isingekuwa The Playlist nikuwa niende kwenye show yake Dodoma. Nikamwambia no mwanangu, kesho na show ya The Playlist lazima niende. Kwa hiyo is more than a brother, na ni mtu ambaye yani mshauri nini, unajua eh?
Yeah, man.
Ni brother kabisa yani. Unajua ile unasema kuna mtu unakuwa na love naye ile ya kutosha na kwa hiyo FA na AY pia.
Mna click yani. So tutegemee mikono kutoka.
Ya kabisa kabisa.
All right.
Unajua ile mkiwa mnaonana kila siku mnani, kuna ile tutafanya stupo tu. Mara nyingi inatokeaga hivyo.
Hamrash vitu.
Amrush vitu. Yani so it's like kama umemuona tu alafu yeah.
Oh yeah. Yeah, all right.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Mtu akipita kwenye page yako ya Instagram faster faster atagundua kwamba Ommy Dimpoz ni moja kati ya msanii ambaye anapenda sana kupoa, kuminya. A very
Muhimu, nilikuwa namwambia Ali B, muhimu ili hilo bango litumie vizuri.
yeah. Yeah, a very fashionable dude, you know? A very fashionable dude.
So tu umechukua picha umeipiga, itie kwanza gereji.
Yeah, so nanielewa. Inakucost how much? Inakucost how much kujiweka hivyo kuanzia kwenye muda, fedha?
No, kujipenda unaweza ukajipenda hata kama mi nakumbuka zamani huko nilikuwa nashindwa ku afford kununua nguo na nini, nilikuwa na, lakini kwa nachokifanya nguo zangu zile zile 3 4 na hakikisha safi, yani uwezo ukakaa na mimi usikie nanuka jasho. Kwa hiyo anasema umaridadi unaficha umaskini.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Umaridadi unaficha umaskini. Kwa hiyo lazima ujipende.
So ni kujipenda. Oh yeah.
Yani hata kama una kitu, jitahidi basi wewe mwenyewe uwe smart. Ujue mtu ataanza Kuanza kukuthamini pale anapokuona na wewe mwenyewe appearance yako, lakini sio una matatizo, yani uko rough, yani unaelewa?
Hapa uonekani. Yeah. Inakushusha.
Hata una hela kwenda saluni, kuna watu wananyoa na viwembe.
Du.
Yani kila kitu kinawezekana.
Alright.
Yani kujaribu kujiweka smart, ukijiweka smart ni easy hata mtu pia kukufikiria.
Kukuamini pia. Kwa wiki unanyoa mara ngapi?
Inategemea, sometimes mara moja, sometimes najisikiaga niache ndefu kidogo ikune kune, simuona kama sasa hivi na ndefu ndefu, lakini pengine nikitoka hapa naweza kupita saluni. Kwa hiyo inategemea, lakini naweza nikanyoa mara mbili mara tatu, sometimes ndo labda unajikuta muda una kidogo, lakini huwa nazingatia zaidi kuwa safi, kuwa smart.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuminya kwako huko sana, sometimes kuna kuwaga na zile comment kwenye mitandao ya kijamii, actually kwenye page zako watu wanakuwa kama wanalipuka hivi. Minya sana mwanangu, mnapoa sana Dimpoz. Sometimes inakuwa kama negative hivi. Huwa zinakukata hizo.
Yeah, kama kipindi hichi nilivyokuwa sijatoa nyimbo, oya tuambie umekuwa modo au nini? Toa ngoma au wewe vipi bwana ushafulia eh? Hivi waga nachekaga. Sasa mnapaniki nini?
Unaona hizo?
Kama anakukera unani unfollow tu. Lakini unajua hao ni mashabiki wa ukweli ambao bado wanapenda kukusikia, na hicho unashukuru Mungu because umepata nafasi, lazima uitumie vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nachoweza tu kusema ni kwamba comment sometime, mimi kiukweli kama binadamu lazima kuna vitu ukiambiwa utakerekwa, si ndio?
Yeah.
Utasema da, kwa nini huyu kaniambia hivi? Mfano unakuta mtu anakutukana kabisa, ile haifai.
Ah, ila iko sawa.
Hiyo huwezi kunitukana, unachotakiwa ni shauri tu.
Yeah.
Umeelewa? Mtu mwingine mstaarabu anaweza akakwambia kistaarabu, bwana mimi naona hivi na hivi haiko sawa.
Oh, yeah.
You understand? Kwa hiyo kwa sababu hata sisi sio kwamba comment hatusomi, tunasoma. Umeelewa bwana? Kwa hiyo unaona, lakini sasa unakuta mwingine huyu kaja kabisa yani kama umemkosea hivi.
Zingine unakaushia. Na kuna watu wanawapigaga nyundo. Anakuattack. Anakuattack mazima.
Alafu sometimes unaweza huyo huyo mtu baadaye umemblock, unakutana naye labda mfano mimi nimemblock mtu kwa sababu nimeona amenitukana.
Oh, huwa unawablock watu eh.
Na block of course. Umeelewa? Sasa naona kama unatukana. Page ile kuna watu wazima wengine wanaona ujue pale.
Alafu unamkuta wapi tena? Yeah.
Anaona sasa haikai vizuri. Kwa hiyo unakuta yule yule mtu ambaye labda umemchezeshea tofali, labda wewe Ommy umeniposti, anakuja, oya please niombee kwa Ommy, sijui nimemkosea nini. Alafu nikimwangalia kabisa namkumbuka huyu alinitukana.
Ah, da.
Kwa hiyo why unafanya hivyo? Kama unajisikia mtu kumsupport mtu sio kumtukana.
Yeah. Dimpoz.
Umeelewa?
Yeah. Una suti ngapi sasa hivi?
Nyingi sana.
Manake kuna wakati zilikuwa na watu
Mimi nimeanza kuvaa suti, sijaanza kuimba nainai ujue.
maana watu walikuwa wanapost, unakumbuka zile da, nikasema mwanangu mbona kama wanamfuata sana. Suti anarudia sana. Zilikuwa zinakukata zile.
No, mimi sasa unaweza kukuta kama mimi napendaga dark blue, siko nayo moja. Ni sasa uniambie Obama mimi tangia nimjue anavaga suti nyeusi, kwa hiyo anarudia. Sio kwamba kurudia, ila maana atakuwa nazo nyingi, na maana kwa miaka 8 yote amekuwa rais anarudia suti.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, vitu vingine. Afu hata kama nikirudia nguo, jamani, kwani kuwa msanii ndo utakiwa kurudia nguo? Basi maisha yako yote wewe utaishi kwa kununua nguo tu.
So zipo kama ngapi sasa hivi?
Nyingi siwezi kuhesabu, lakini nyingi sana.
All right.
Pengine zile ambazo za zamani itabidi mimi mwenyewe mashabiki zangu pale niwaambie haya wacheze na vipimo.
All right. Ben Pol na wasanii wengine wa Bongo wameingia kwenye biashara ya kilimo. Yes, April mwaka huu tuliona uliweka picha, actually ulipiga selfie huko kama mbugani kwenye shamba fulani hivi. Vipi, umeingia huko au ilikuwaje kwaje ile?
Ya na shamba, na ni vizuri pia kufanya shughuli zingine kama hivyo na kilimo na nini na nini, lakini hii sipendi kuiongelea sana, ila ni vizuri kujiongezea kipato kwa pia kwa njia zingine, sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Unajua unajaribu huku na huku na huku na huku. Ni vizuri kuwa mjasiriamali wanasema.
Yeah.
Yeah, because mwisho wa siku unabidi waweke labda watu fulani wanakusaidia na nini, kwa sababu pia lazima ujue wewe unaweza kufanya vitu gani, ujue vitu vingine navyo vinataka muda vile vile.
Yeah.
Yeah.
All right, so right about now unaenda unabonyeza mdundo gani kwenye show la Kibabe The Playlist?
Wa kakaangu mwingine brother kabisa, umeona bwana, mkali wa hip hop.
Eh bana.
Yaani ukikuta tunabishana mimi na wewe unaweza ukashangaa. Siku Moja jamaa yake mmoja ananiambia, da, hivi wewe una ushikaji na Dimpoz? Sijui watu wanatuchukuliaga vipi. Wanahisi ukiwa unaimba basi la washikaji ya.
Hawezi kuwa na ushikaji na mtu wa kurap.
Kwa hiyo hii nibonyezee Sumu kutoka kwa Fid Q Farid Kubanda. Au sio bwana?
Mwanza Mwanza.
Yaani katika hao mablaza anaokuambia hapa simemzungumzia Ambwene FA Fid yumo ujue yani.
AYFA. Yeah. Tutegemee collab.
Huyo tena kwanza juzi kuna sema biti lake moja amenisikizisha juzi, nikamwambia bro, hili gumu sana utanitesa.
Oh yeah. All right. Sumu.
Sumu
You already know, back again kwenye show like Baba the Playlist ni Sumu mwanangu mpaka 8 kamili mchana. God Ommy Dimpoz wa jina. Yes, kaibonyeza ngoma ya Fid Q inaitwa Sumu. You already know, eh? E bana Dimpoz, mwaka huu Januari 4 tuliona kwenye Instagram uliandika ujumbe fulani hivi mzuri sana kwa yule mtoto mrembo mzee, ulitema yai moja la hatari sana. Ulianza, "You are the most amazing, wonderful, beautiful, sweet, caring, loving, sex, creative, dazzling woman I've ever had in my life." Unaona bana? Alafu ukapiga tena yai lingine, "You mean more to me than life itself. I can't wait to experience the rest of our lives together, but I don't want to rush a single second of the present." Mwanangu, yule mtoto kwanza hatari sana.
bro, uko deep.
Kwanza hilo yai kwanza hilo hatari sana hilo.
Aya, siku hizi unaweza ukaligoogle tu.
Ilikuwa ulikuwa unamuwish birthday, lakini kulikuwa kuna mpango ambao uandika hapa kwamba utakuja kufunga naye pingu za maisha, na ulipost post ingine FA alipooa, ulisema ndoa ya FA haikuwa na mambo mengi, haikuwa na mbwembwe nyingi, ni kama vile ilikuinspire.
Of course.
Na tayari kuna mtoto huku ulikuwa umeshamuwish birthday.
Sana sana.
Yule mtoto kwanza ni mkali sana, umemtoa Marekani yule. Ni aje ni aje mzee?
Yule anakuja next month.
Oh.
Kwa tutakuja naye kwenye the playlist.
Muhimu sana, inabidi ashuke mwanangu, nipate naye hata selfie.
Sema inabidi ufanye sana mazoezi ya yai.
Aya, mimi nalitandika vizuri tu.
Manake hata mimi napataga tabu kidogo kutokana, unajua Kiswahili ndio hivyo. Mtu ajui Kiswahili alafu anataka muongee yai, alafu unajua katika yai lazima pia katika yai unavoliongea, unajua yale mambo ya simu yanachukuaga hata masaa mawili. Alafu ndani ya masaa mawili lazima kuwe na jokes. Sasa kuzijua jokes za kizungu
Shughuli yake.
kumfanya acheke sio mchezo. Kwa hiyo ya, kwa hiyo atakuja December.
Alright. So tutegemee pia mzee ndo unamaliza hapo.
Hiyo mipango ya Mungu.
Inshallah, inshallah.
Manake hata FA ameoa lakini mkewe alikuwa yuko naye more than 10 years. Umeelewa, kwenye uchumba nini. Kwa hiyo ni sio kwamba alikuwa huko nyuma hafai kuolewa, bali ilikuwa time tu haijafika.
Yeah, this time umekuja kwenye the playlist bila kiduku.
Yeah.
Mara nyingi umekuwa ukija na kiduku. Kwa nini this time?
Yeah, sometime una badilika badilika kidogo.
Yeah.
Maana imekuwa too much. Yaani tangia nimeanza na kiduku sijui mwaka wangapi. Kwa hiyo naweza nikakirudisha baadaye, lakini sasa hivi na nyoa tu kawaida kwa.
Oh yeah.
Yeah.
Mara nyingi umekuwa ukienda gym sasa hivi kufanya mazoezi nini nini.
Yeah, najitahidi kuondoa kitambi. And
Oh.
mazoezi nimegundua ni kitu muhimu na nimekuwa inspired na washikaji zangu FA na mwingine anaitwa Kansela Salah.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo yeah, simuona FA alikuwa mwembamba kabisa, lakini amefanya mazoezi non-stop for 4 years.
Ya kibabe sana. Yeah.
Kwa sio mchezo bwana Ali B.
Yeah. Yeah, nadili na Alidit.
Mfano nikitoka hapa
Unadondoka tena gym.
naenda tena mazoezini ya.
Alright. Wakati mnafanya chupa la Kajiandae kule Sei, yule mtoto kama nimekuambia yule modo hatari sana, ana chura mkubwa sana. Ni moment zipi ambazo unazikumbuka ukikaa unasema da mzee, hapa ilikuwaje hapa?
Kwa ugomvi mimi na Ali. Iko sio mchezo yani wewe mwenyewe, yani unajua tunamuona mtu unayemuona kwenye Instagram alafu ukikutana naye live ni more than Instagram, yani sio mchezo. Yani ile Insta yenyewe inambania, anasema hey, kumbe Insta inakubania.
Attention haikuama hivi mzee.
Sio mchezo.
Eh?
Unajua sio mchezo.
Frequency hazikuama hivi.
Sio mchezo. Unaweza ukajikuta. Lakini ndio hivyo mambo ya kazi, lazima vitu experience. Na unajua ni yuko flexible, yani the way alivyo, lakini unaweza hata ukimwambia bwana inabidi uvae nguo za bichi nini, yeye ana noma.
Oh, yeah.
Wewe tu sasa.
Ana maneno eh.
Yeah, hadi mimi nikawa namuuliza mpige picha yako wa kike wa kiume? Na wa kiume yuko sawa kweli?
Yeah.
Kwa hiyo sio mchezo, maana ile ni kama kiboko katoka majini Anapotokea.
All right. Eh bana, Dimpoz, last time wakati tunafanya the playlist hapa ulikuja na kijana Nedi Music under PKP, ile ngoma yake tuka introduce hapa, and this time nimeona unafanya kazi sana mwenyewe like under PKP.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea ufanye tena na Mubenga?
Mubenga aliamua kuanzisha nani yake, kampuni yake actually Bengas Entertainment. Kwa hiyo ni kama mimi nilivyotoka kwa TID nikawa peke yangu. Kwa hiyo ni movement ya kimaisha, huwezi kumlaumu, na pia ni katika kutafuta kama vijana. Kwa hiyo kila la heri.
Kila la heri.
Yeah.
Kuna ukweli wowote kwamba mshiko ndio ilikuwa sababu kwamba mfanyi kazi pamoja, kama kulikuwa na kudhulumiana hivi?
Hapana, mimi katika maisha yangu bwana, kitu nachokiogopa zaidi ni dhuluma. Kudhulumu jasho la mtu, mimi siwezi kiukweli. Na unajua siku zote matatizo yanapotokea watu wanajaribu kutafuta source. Kwa hiyo pia ukisikiliza pande mbili, unaweza ukajua ukweli uko wapi. Let's say Mubenga labda angekuwa hapa na mimi niko hapa, hapo ndo unaweza ukaujua ukweli zaidi wa mambo. Kwa hiyo ndio maana mimi sipendagi hata kuzungumzia hili swala.
Alright. Mara nyingi wakati mmeenda kufanya ile chupa ya Wanjera, ilitoka picha bana zilileak zile, kaonekana huko na Madame Wema Sepetu.
Ndio?
Was it true kwamba ulikuwa umejiweka kwa Wema, mlikuwa mna date na Wema?
No, watu unajua walisahau kama Wema ni actress. Wema ni actress ambaye ana uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo mnapotengeneza kazi kama ile, kuna hayo mambo tulikuwa tuna tease tease, umeelewa bwana. Kwa hiyo haikuwa kitu ambacho ni serious kiukweli, ila ni mshikaji wangu, nampenda kwa sababu siku zote amekuwa ananisupport na mimi nimekuwa na support mambo yake.
Oh.
Yeah, kwa hiyo lakini hatuna mahusiano ya kimapenzi.
Alright. Eh bana, right about now nenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Nyimbo nyingine ni wafundi wa mashahiri, hususan ni mashahiri ya mapenzi. Umenielewa bwana? Kiukweli hii ni nyimbo ambayo pia nimeicheza mara nyingi sana kwenye playlist yangu.
Yeah.
Nyimbo kutoka kwa Kassim Mganga, katika watu waandishi bora, mimi naweza kusema wa mashairi ya mapenzi, basi mimi mwandishi bora kwangu ni Kasimu, na nyimbo hii ni Manuari.
Ni Kasim.
Yani ni nyimbo ambayo yani mimi nyimbo mpaka waga natamani kwa nini nyimbo haikuwa yangu, sijui kwa nini.
Una wish ingekuwa yako.
Unajua kila mtu anasema kipenda roho, basi hii nyimbo hata mimi naipenda sana.
Alright. So Kassim Mganga Manuari.
Yeah. Yeah.
Tajiri wa mahaba, gwiji Kassim Mganga. Yeah, you already know. Boys and girls, ladies and gentlemen, Manuari kwenye the playlist imebonyezwa na Ommy Dimpoz. Pose kwa pose, bado ngoma moja ya mwisho. Unajua ni ngoma gani na kwa nini? Ndo it's about time. Alafu inabidi nimpe time pia DVJ Ali B afanye yake kwenye show la Kibabe The Playlist kabla hujaenda kuisikia ngoma ambayo Ommy Dimpoz anaikubali, mastori fulani vya mwisho mwisho. Eh bana Dimpoz, we ni mmoja kati ya wasanii ambao research yangu inaniambia kwamba una ngoma nyingi sana.
Yeah.
Na mara nyingi unakuwa kama unazisikiliza mwenyewe tu hivi mwanangu. Kuna ngoma kama ngapi ndani? Kiambia kama utoe album inaweza ikatoka hivi.
Yeah, kabisa kabisa. Na ngoma nyingi kwa sababu maisha yetu unavyojua yameshakuwa tunafanya mziki, yani studio muda wote, sometimes unapata studio zile offer, unaenda unarekodi hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa na stock. Kwa hiyo ngoma nyingi nyingi, yani nyingi sana naweza kusema, na nyimbo nyingi sana, lakini na sometime unajua inafika time hadi unaacha kidogo kurekodi kwa sababu
Yeah.
unarekodi nyimbo nyingi, alafu mara nyingi vibe inakujaga nyimbo unaotaka kutoa ni ile ulorekodi siku mbili hizi.
Oh. Kwa hiyo inakuwa ni kama stress fulani hivi.
Yani unajihisi kama hii ulorekodi sasa hivi ndio inafaa itoke siku kati unadharau ya nyuma, kumbe ile ya nyuma inaweza ikawa ndo kali.
Oh yeah.
Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo hayo ndo matatizo yanakuwa yanatokea.
Hiyo ni stress nyingine. All right. All right. Uhusiano wako wewe na Nay uko vipi sasa hivi baada ya kuona Nay alikuja akasema ya kusema yake?
Mimi sijawahi kuwa na tatizo na Nay anyway.
Ikitokea
Na yeye ni aina ya mziki ambao anafanya ule kwamba na ambao amezoea kufanya mziki, lazima ataongea hichi, ataongea, kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza kuongelewa na naye.
yeah. Kwa uliichukulia poa ile.
Ya, lakini ya, mimi nimechukulia kawaida because sio mimi tu, mziki huo unafanyika hata Marekani. Lakini uzuri kama sasa hivi Tanzania BASATA ishaanza kudili na wanamziki wasiojielewa, kwa hiyo
Oh.
sasa hivi inabidi akiandika awapelekee kwanza BASATA waangalie.
Okay.
Sasa ni shida kajitengenezea mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nikiangalia kwa mziki anaofanya yeye, asipoimba vile anavyotaka kuimba, ngoma yake ngumu, because hawezi kutuimbia vitu vya maana tukamuelewa.
Yeah. All right. Dimpoz.
Tushamzoea tukana tukuelewe, na BASATA haitaki matusi, basi nini, tafuta biashara.
All right. Bana Dimpoz, hili ni swali la kichokozi.
Anyway, inatania bwana.
All right. Hili ni swali la kichokozi mwanangu.
Yeah.
Wakati umetoka ulitoka na Ali Kiba na Inai.
Yeah.
Alafu katikati hapa kukawa kuna ukimya fulani hivi, maswali yakaonekana ukimya kwa maana ya kwamba kapotea na nini, alafu then haukuwa kama una roll sana na Ali Kiba, ukawa uko karibu sana na Diamond.
Ommy kapotea nini?
Watu wakaanza story kwamba Ommy amekimbia tena kwa Kiba, yuko na Mondi. And then again ukatoka tena kwa Mondi umerudi kwa Kiba. Nini ambacho yani hapa katikati kulikuwa kuna zile story kwamba Ommy ana beef na Kiba at the same time yeah.
Labda niweke wazi kwanza watu waelewe. Kwanza mimi sijai kuwa na tatizo na Ali. Na kitu kingine, unajua stori hizo lazima zije kwa sababu ya vuguvugu la hii Team Kiba, Team Diamond, umeelewa? Kwa hiyo lazima haya yataongeleka hivi.
Na wewe kuhusishwa na hizo team.
Lakini niambie, labda hata tuchukulie mimi D naweza kusema alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana, na naweza kusema kwamba katika maisha yetu, kama swali ulioniuliza kutokea mimi kuhusu FA, katika maisha yetu, hebu niambie nyimbo gani ambayo tulifanya Ommy na Diamond? Hatujawahi kufanya nyimbo zaidi, tumeshirikishwa kwenye Utamu, tumekutana kwenye Kigoma, yani tunakutana pembeni, lakini hatuna nyimbo ya mimi na yeye pamoja, umeelewa?
Mlishirikishwa na DULLY ya Utamu. Alafu mkashirikishwa na Victoria. Na Victoria pamoja. Yeah. Yeah. Yeah.
Ambao labda unaweza kusema hii Diamond alifanya labda ilimtoa Ommy, because Diamond alianza kutoa nyimbo kabla yangu.
Yeah.
Na nataka nikwambie kitu kimoja, hata Ali alikuwa anajua kama mimi Diamond ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Hicho kitu kilikuwa kinajulikana, kwa sababu nataka nikwambie, wakati hata tunaifuata nyimbo mixing, yani nafuatilia mixing ya nyimbo ya Nai Nai, nilikuwa kwa sababu nilikuwa sina gari, kwa hiyo studio nilikuwa naenda na Diamond. Yeye ndo, yani tunafuatilia nyimbo nimeimba mimi na Kiba, lakini tunaifuatilia mimi mpaka nakuja naitoa, umenelewa bwana?
Yeah, yeah, yeah.
Mpaka nakuja naitoa, tuko na Diamond. Na hata Ali alikuwa anajua kama Diamond ni mshikaji wangu, sio kwamba yani ama, na hata ili vuguvugu lao lilikuwa pia halipo kwa kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Yani ni mambo mengine tu ambayo yakatokea mpaka labda yamepelekea saizi ya mambo ya Kiba na Diamond na nini, umeelewa?
Yako huko. Yeah, yeah.
Kwa hiyo vitu vingi ni viko personal personal, lakini havihusiani, sijui Ali, Kiba, sijui Dimpoz ni no.
Nani Dimpoz nini? Yeah. Was it true kwamba Wema ndo sababu ya ushikaji wako na Diamond kupotea kwa sababu ulionekana uko karibu sana na Wema na ilionekana na tulikuwa tunajua kabisa kwamba Wema Mondi amekaa kwa Wema?
I don't think kama mtu alikuwa anafikiria hivyo, I think yuko wrong, kwa sababu wakati hata mimi tunafanya Wanjera tayari Diamond yuko na Zari.
Oh yeah.
Sasa hata kama akikasirika atakuwa basi sidhani kama kwanza, kwa nini akasirika wakati Ali ana mwanamke amesha move on, umeelewa?
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama hiyo ilikuwa ni sababu ya nani, mambo tu yanaweza akatokea, upepo sio mzuri basi, lakini I hope mambo yatakaa sawa mbeleni.
Yeah. Yeah, tutaona mwisho wa siku. Lakini Dimpoz, wewe kuhusishwa na Team Kiba, Team Diamond inakukata?
Sometimes because wote wanafanya kazi nzuri, na mimi nafikiria zaidi inachangiwa zaidi na mambo tu ya ushabiki na nini, lakini sijawahi mimi kusikia Ali anasema ana beef na Diamond, wala sijawahi kusikia Diamond anasema ana beef na Ali.
Oh yeah. All right.
Kwa hiyo inawezekana tu ni mambo ya ushabiki na nini, lakini pia ushabiki Sio kitu kibaya, mimi naweza kusema.
Yep.
Mimi nachoweza kusema kuhusu hizi timu, kwangu mimi nikiulizwa hizi timu zife, mimi naweza kusema zisife.
Ziendelee.
Kwa sababu lakini ziendelee, lakini sifikie mambo ya kutukanana na nini yale, yani kwamba iwe hivyo au eti huyu akiwa anashindania tuzo basi sisi tukampigie kula mtu wa nje.
Kuna siku
Hiyo isiwe hivyo.
tumwangushe mtu mwingine, hiyo haikai poa.
Hiyo isiwe hivyo. Inachotakiwa lazima mziki uchangamke, ujue.
Kuwe kuna ushindani wa ndani. Inapofika swala la utaifa, inapofika swala la utaifa wote tuwe pamoja.
Haiwezekani tu eti mziki unaendaenda tu umelala. Swala la utaifa liwe la utaifa.
Oh yes.
Umeelewa?
Yeah.
Yani watu wasiichukulie personal sana, lakini mambo ya ushindani yawepo, watu watengeneze hela, wafanyaje.
I like that. I like that. I like that. I like that. Yeah.
Unaweza ukatengeneza hela hata kama mfanyi show pamoja, lakini mnaweza mkaitwa show pamoja, demand ikawa kubwa.
Yakin. I like that.
Umeelewa?
Yeah. Wewe na Kiba mpo karibu, ni washikaji, chemistry yenu ni nzuri, mna bond. Kulikuwa na zile tetesi kwamba una date na Jojo ambaye ni shemela kwa Kiba.
Wakati huo naye anakuambia jogoo wa wiki, basi balaa.
Was it true kwamba ulikuwa na date na Jokate?
No, Jokate naye ni rafiki yangu. Unajua wote tuko kwenye industry.
Oh yeah?
Kwa hiyo inakuwa ni easy kujuana.
Oh yes.
Utajuana na huyu, utajuana na huyu, utajuana na huyu. Mnaweza mkawa karibu, mnatembeleana home na nini. Watu wakiona hizo ndo lazima.
All right.
Lakini sio kweli.
All right, Dimpoz, inabidi sasa nikupige faster faster. Kuna maswali ya chagua moja, inabidi uchague moja.
Hiyo yote inaingia YouTube.
Alafu kuna yes no. Sawa, tukimalizana na yes no, kuna last time, mara ya mwisho, and then kuna hivi nikupige bado bado nikuache, nikupige abbreviation leo.
Okay.
Tuanze na chagua moja. Kati ya Wema na Jokate nani ambaye unatamani sana?
Wote.
Kati ya AY na FA nani upo naye karibu sana?
Wote.
Kuishi Masaki au Mbezi?
Kokote.
Wali nyama wali kuku?
Kuku.
Dem mwenye chura au modo?
It depend.
Mweupe mweusi?
Mweupe.
Mfupi mrefu?
Katikati. Because hata mimi sio mrefu.
Kati ya Kiba na Mondi nani mchizi wako wa karibu sana?
Wote.
Okay, sasa hivi ni yes no. Sawa. Ndio au hapana? Ni kweli ushawahi kudate na Wema?
Hapana.
Ulishawahi kudu na Wema?
Hapana.
Kukaa kwa Wema?
Hapana.
Kupita kwa Wema?
Ndio.
Ulishawahi kudate na Jojo, Jokate?
Hapana.
Kupita kwa Joko? Kwa Jokate I mean.
Kupita kwao ndio.
Ni kweli unajichubua?
Hapana.
Ni kweli una beef na Mondi?
Hapana.
Una beef na Nay?
Hapana.
Beef na Mubenga?
Hapana.
Kulala bila kuoga?
Inategemea.
Kufoji vyeti?
Hapana.
Kutoka bila kuvaa box?
Hapana.
Oh yes. Una mtoto?
Hapana.
Alright. Sasa hivi ni last time, mara ya mwisho. When was the last time? Ilikuwa ni lini mara ya mwisho kupanda daladala?
Kama miezi miwili iliyopita nilipanda mwendo kasi.
Alright, kukutana na TID. Kukutana na TID. When was the last time?
TID mara mwisho nimekutana naye nafikiri tulikutana hapa katikati hapa, sio muda mrefu sana, maybe mwezi hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Na mara ya mwisho kwenda kwenu ilikuwa lini?
Kwetu wapi sasa?
Kigoma?
Kigoma nimeenda sasa hivi kama mwaka hivi sijaenda.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Mara ya mwisho kuongea na Diamond
Mara ya mwisho tumekutana wapi?
wapi?
Tukutana Marekani nafikiri.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Ebana, time imesepa sana. Unamalizia ngoma gani ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini? Alafu mwanangu.
Kajiandae, kajiandae. Kwa nini? Kwa sababu ngoma mpya kali, number 1 trend on YouTube, number 1 trend Alibi vipi club? Balaa, eh? Unaona sasa. Sasa nitaongea nini mimi wakati niko na King?
Nini kingine? Uko na King. Alright.
The Playlist ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 Times FM na Lil Ommy. Karibu kwenye show kubwa ya weekend. It's all about music.